Hapa hii gari hayakuwa ya kwanza. Hii gari hapa kuna zoea sana anguka gari, hata na mamoto pia zinaanguka kwa sababu ya barabara kuharibika.
Serikali wameshafika, tumeshawapatia maoni, waambie wakuu viongozi watengeneze barabara.
Hatutatetea barabara tu kumahali ya gri me bashefu batuangalie kisi ya kutetea barabara tuishi mzuri njia.
Ache tu kilalo kama vile Mtambala, kama vile Mkemake. Wakiteta na bize hapa, sisi wakaaji wa Malala tutafanya fujo na serikali na watatufunga.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Amjambo ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, matumaini yangu upo salama popote pale ulipo. Hii ni Tanganyika TV, TV kubwa, TV mama. Kama vile unavyoona nyuma yangu hapa, hii ni ajali ambayo imefanyika na saa 6 ya mchana kwenye kilalo Malala. Kilalo Malala ni kilalo ambacho kinapatikana Baraka, na usahau ni kilalo ambacho kiko kwenye barabara namba 5. So gari hii hapa ni gari ambayo huwa mara nyingi inatosha mizigo Bukavu na kuipeleka Misisi. So tumepata fursa vile vile ya kuongea na watu ambao walikuwa sehemu ya tukio na tukapata vile vile fursa ya kuongea na watu ambao walikuwa kwenye msafara. So walikuwa na mengi sana ya kuzungumza kuhusu ajali hii.
Kwa majina naitwa Daniel Rotora.
Tunaona gari imefanya ajali hapa. Je, unaweza ukaambia watu ilikuwa kuaje gari ikafanya ajali hapa?
Tulikuwa tunatokea Uvira, tukakuta mvua imenyesha nyingi Baraka. Fika hapa kwenye kilalo, shoferi akaingia mugari, anataka vusha gari, kafika katikati ya kilalo, kilalo ikakatika, ndio ajali ikatokea, gari ikaanguka. Mpaka hivi make kilalo make gari kupita ni seremoni.
Na ndani ya gari mlikuwa nini na nini?
Ndani ya gari muko pombe ya Bralima tu. Bralima tu kabisa.
Na hizo pombe zilikuwa zinaelekea wapi kwa ufupi?
Misisi.
Je, hakuna watu wa serikali ambao washafika hapa kuwaangalia?
Serikali wameshafika, tumeshawapatia maoni, waambie wakuu viongozi watengeneze barabara, lakini barabara yetu hii numero 5 kuitengeneza ni vigumu sana. Tunaomba sana wakuu viongozi watutengenezee barabara. Barabara kabisa ndio watutengenezee.
Neno gani ya mwisho ambayo ungependa kuambia watu ambao wanakutazama kwenye Tanganyika TV? Kwa ujumla ungependa kuambia nini?
Nataka niwaambie hivi, mfikishe hii habari kwa wakuu viongozi. Cha muhimu sana watutengenezee ndio barabara. Barabara ni moja tu, lakini kuitengeneza inakuwa vigumu sana, na faranga tunatoa nyingi ndani ya barabara hii, nyingi kabisa, lakini kutengeneza barabara hawatengenezi. Mjisaidie sana, mtufikishie hiyo malalamiko.
Hatimaye tumepata ingine fursa ya kuongea na mkaaji ambaye anakaa kando kando na hii kilalo hapa. So atakuwa na mengi ya kuzungumuza, ataenda kuitambulisha kwa majina. Sio kwa jina nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Olivier Kaimbi. Mimi ni mkaaji hapa kwa kilalo ya Malala. Bo, kilalo ya Malala inatusumbua sana, inatukosesha amani. Mara mingi mvula ikinyesha usiku kabisa, tunaona tunahangaika na watoto hata na biashara pia. Kwa hiyo hii kilalo kama inasumbua maji kuingia mnyumba, ni sababu walipoijenga ilijengwa makosa. Sa zile tio walitia ni tio kidogo sana, buchafu kitoka yulu inafungana mule hadi mai na deborde na kuingia manyumba za bakaaji.
Tumeona gari imeanguka hapa. Je, ndio ya kwanza gari kuanguka hapa ama aje?
Hapa hii gari hayakuwa ya kwanza. Hii gari hapa kuna zoea sana anguka gari, hata na mamoto pia zinaanguka kwa sababu ya barabara kuharibika.
Na je, hakuna wakuu viongozi ambao washawahi kufika hapa wakawaulizia? Hakuna siku washawahi kufika hapa?
Hakuna kabisa. Make tulishangala leo kuona gari inaanguka hapa, na siku gari kianguka wala moto ndo tunabaonaka wanafika, lakini kwa sasa kama kuna aksida yoyote hatubaonake, hata kufanya uchunguzi wa kusema tuchunguze hii barabara numero 5 inatuingizia, Habaijali kabisa. Me kwa leo wakati gari inaanguka hapa ndo tuliona kila sura ya agent de l'etat nafika nini nini, vraiment ile katuluma sana kuroho, kumbe banajua kama hii barabara iko na maana, lakini hawapendi kusema baitengeneze. Asante.
Kitu gani ambacho ungependa kusema mwisho mwisho, aidha ukaambia serikali ama aidha wakuu viongozi, ungependa kuambia nini kuhusu hii ajali hapo?
Mbo neno ya mwisho nilipenda kupendekeza vraiment kwa wasimamizi viongozi yetu bajue kama bila sie population hakuna kibataongoza. Kusema baongoze vema mpaka batu satisfaire kuma besoin zetu shie bakaaji. Vraiment basa batusaidie sana kututengenezea ili na shie tuache kupata matatizo kama na hii, maana kuna wengi wanapoteza manyumba na wana gisi ya kuzirenouveler tena, wengine biashara zinaharibika na kadhalika. Kwa hiyo watusaidie sana, watutengenezee barabara hii, hii kilalo zaidi inatusumbua sana. Asante.
Mimi kwa majina naitwa Sende Amuri ya Brizaki maarufu, ni mtoto wa mkaaji wa hapa Baraka, nimezaliwa hapa Baraka. Kwa majina ya baba ni Mzee Amuri Apenge Jero Kopeki Baraka.
Tunakuona sehemu ya ajali, unaweza kutuambia ilikuwaje mpaka gari hii ikapata ajali hapa?
Sawa sawa, sio ya kwanza gari kupata ajali hapa. Ya kwanza kwa sababu gari ipate ajali hapa ni inasababishwa na mafuriko inayopita mara kwa mara katika mtoni wa Malala, na tunapokuwa na janga hilo la mtoni kuvimba na maji, hatuoni hata unyuso za watu wa serikali hapa kutuangalia, kutuulizia. Lakini la ajabu, gari ilipopata tu ajali hapa, tumepata nyuso nyingi za watu wa serikali kuja kuangalia gari yenyewe, wakaona kama gari ile ndio inayo na maana sana kushinda watu wanaoishi hapa kando kando la Malala.
Unadhani hiyo ni tatizo gani? Ni kwa nini? Ni kwa nini?
Shida ni kutokuwa na uaminifu na moyo wa kutumikia Baraka yetu. Hatutasema President Tshisekedi ndio akiyetutengenezea barabara, hapana. Kama ni retrocession inakuyaka mara kwa mara ya kutengeneza vile, na hii ni vilalo ambavyo, hii ni barabara ambayo meya wetu anatia mabariere sana ya kukongoa hela, sasa anashindwa kutengeneza.
Neno gani ya mwisho ambao ungependa kuambia watu ambao wanakutazama kwenye Tanganyika TV, aidha serikali, ungependa kuambia nini?
Mimi nawaambia serikali kwanza wajikaze, wasitie tena hapa nini hii bize, yani bize watie humu ma foroma mbili wa kilalo, watie tu kilalo kama vile Mtambala, kama vile Mkemake. Wakitia tena bize hapa, sisi wakaaji wa Malala tutafanya fujo na serikali na watatufunga hivyo. Hatutaitika tena watie bize juu tie tuko naishi kama hatuishi.
Jina langu naitwa Ganze Balanga Kalira.
Tunakuona hapa sehemu ya ajali ya gari. Unaweza kutuambia ajali ilikuwa namna gani?
Ajali ya hii gari nafikiria hapa, tunatoka nayo Uvira mpaka tunavuka Luanga mpaka kufikiria tulala Mboko, tunakuwa tunaongozana nayo mpaka polepole polepole hivi tunaanga tunafika Baraka. She tulikuwa nyuma, tunakutanisha, banatuambia adresse gari yenyewe inaanguka hapa ya Zaburi, ndio tunasimama hapa, tuko na pakula mzigo ya nani hapa me, ila barabara inakufa sana. Wakuu watuangalie na shie bashoferi na shie tuko na majamaa mingi sana na babose yuko na majamaa mingi sana, shie tuko naenda mambali kutafuta maisha, tukakala kule miezi tatu moya ine tunasumbuka na jamaa yetu nayua kama ni posho moya mbili tunakujia tatu ine miezi tatu ine tunabaua njala vile, ila bashefu ba Baraka na shefu ba mahali pengine watupiganie, ila Fizi shimame imara, watushimamie na shie hapa pembeni nchi yetu ya Baraka waipiganie, karti yetu Baraka waipiganie, batutetee, hatutaishi hivi.
Ndio kabisa. Na ukiangalia hii ni route numero 5. Sasa nyie ambao mlikia nao mtatoka haya hapa na mtapita haya hapa.
Hapa shie tungali na chunga tusaidie mwenzetu kumpakulia mzigo, tuangalie kisi tukamaliza mzigo, tuangalie sitainula nani, tuangalie kama tapata njia kumuinula gari yake, angalie kama itapata njia itoke gisi vya gri kama batavileta Me ila hatutatetea barabara tu kumahali ya gri, me ba shefu batuangalie kisi ya kutetea barabara tuishi mzuri munjia.
Je, hakuna serikali ambayo ishafika hapa kuwajulia hali?
Serikali ilifika tu hapa ni la polisi na nishona watu ya radio ba journaliste wenyewe, na ila serikali ya polisi hatuwezi tunaweza elezea jushe tulishalipa ba PCR mbele na makobola mpaka tunang'oa tunafikiria huku tunalipaka tu makuta ya njia mpaka hapa. Sasa ila ba chef wengine ba mwingine wenyewe ba ya ngazi ya juu abayafika. Polisi wa chini na batu wengine abayafika hapa na journaliste mwenyewe wengine hali ya juu nyewe kutoa hapa.
Neno gani ya mwisho ambao ungependa kuambia watu ambao wanakutizama kwenye Tanganyika TV na serikali kwa ujumla?
Bo, mimi napenda niwaambie tujenge taifa yetu ya Kongo na territoire yetu ya Fizi Baraka, wakumbuke Wakongomani na wakumbuke barabara na watazame hao wa transportere wanaobeba mamizigo mahali pembeni Fizi bara nani Manyema huko tezi kwa lazima wakajenga barabara.
Tunakushukuru baba.
Ndio ndugu.
Majina ni Mandela John Rugabura, kiongozi wa vijana wa Kifuliru tarafani Fizi.
Tunakuona sehemu ya tukio, sehemu ya ajali ambayo hatujui hii ajali ilikuwaje kwa sababu tumefika tu tumekuta gari inaanguka, hatujui ilikuwaje kwa ufupi zaidi.
Sawa, gari hii ilikuwa inatokea Uvira ikijielekeza Misisi. Ilipofika hapa ndani ya vile ya Baraka, hii sehemu mnaona gari inaanguka. Wakati shoferi aliingia directement, hii kilalo ikapita inavunjika, nasha ingiza pine mkilalo na ndo gisi gari ilianguka. Hakuna mtu mwali alikuwa tena mgari, na ndo gisi mnaona gari iko hapa.
Ndio, tunakuona hapa sehemu ya tukio, tungependa waambie watu ambao wanakutizama wewe ni nani, kwa sababu tunakuona ni kama vile kiongozi ambaye unasimamia watu. So tungependa waambie wewe ni nani na wewe ni mhusika wa nini hapa.
Unajua mimi nilijitambua kusema ya kwamba ni kiongozi wa vijana wa Kifuliru tarafani Fizi. Mzigo hii ilikuwa ndani ya gari ni ya Wafuliru ambao wanaishi Uvira, ndio maana walinipigia simu niangalie gisi ya kusekilizema mizigo zao ili zisiibiwe.
Hakuna ambao waliumia aidha dereva ama aidha watu ambao walikuwa na dereva, hakuna ambaye aliumia.
Kuna mtu ambaye ameumia kwa sababu wakati gari iliingia ndani ya kilalo ikavunjika, wote wakashuka, gari ilikianguka, hamna tena mtu.
Na je, hakuna serikali ambayo ishafika hapa kuwaulizia aidha ama aidha kuwajulia hali hapa?
Serikali imefika, batu ya ANR balifika, batu ya PCR balifika na polisi kadhalika na FARDC bashafika hapa kuangalia gisi gari imeanguka.
Neno gani ya mwisho ambao ungependa kuambia watu ambao wanakutizama aidha kwa serikali na yani kwa ujumla?
Nilipenda tu niambie serikali ije tusaidie, iangalie gisi ya kutengeneza barabara na ndani ya meri yetu, kwa sababu Jumajana tena huko Bitobolo ingine gari ilianguka tena kama na hivi, inasababisha watu kuomba na tena walikuwa washakuwa na mwanzo. Inabidi serikali iangalie gisi kabisa ya kuboresha barabara ili wachuruzi nao wajisikie wiko na kilo na wanatumika kazi vizuri, isikuwe kila siku wanakuja gari zinaanguka, itatuma watu watarudia nyuma.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini.
Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.